Wanakwenda kutafsiri sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Hashimu Mketa ni center referee, wakati Dennis Elias yeye ni mwamuzi msaidizi nambari 1, huku mwamuzi msaidizi nambari 2 leo amepewa nafasi ya kwenda kuchezesha mchezo huu Ndondo Cup 2021. Karibu sana katika mchezo huu ambapo tunazitazama timu mbili siku ya leo. Tunawatazama Twiga Inter wakipepetana dhidi ya Bilion FC. Matangazo mubashara kabisa, sauti ambayo unaisikia mimi naitwa Hassan Ahmed, itakuwa nawe sanjari kabisa kutokea sasa mpaka tamati ya dakika 90 katika mchezo huu wa leo. Nakataliwa kwa uzuri tena na walinzi hawa, timu mpira ndani kwa sasa, kijaribu kucheza na adhabu ile kwa anamtambuka mtu, matumizi makubwa ya nguvu kwa tafsiri ya mwamuzi. Mpira ule sasa. Haya, jaribu kukaa uzuri tena. Rashid Juma Mtabigwa alikuwa mchezaji wa zamani wa Simba, akapita pia Polisi Tanzania. Kwa sasa pambana tena, tengeneza mpango ule sasa, andika ndani, yeah! Wanaandika bao la kwanza. Vijana wa Bilion FC wanaandika bao la kutangulia. Jete, baada ya mpira mzuri ambao alitengewa na Rashid Juma Mtabigwa, kenda akatandika bakora ile, mpira ukenda ukajaa moja kwa moja katika kamba. Rashid Juma Mtabigwa aliutengeneza ule, ukakutana na unajipanga tena uzuri akicheza na Yunus Said, mnyang'anywa mpira, pigwa mtu darazi hapa na Rashid Juma Mtabigwa. Wakati ule anaichezea Simba alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walipewa nafasi kubwa mno. Vijana wa Bilion FC, Rashid Juma Mtabigwa chanja mpira mmoja mrefu ndani kwa sasa, mfungaji wa bao la kwanza anajitengea uzuri, ingiza mpira mrefu ndani kule, makosa muunganishaji namna gani, mpira ule unakwenda nje. Twiga ndio wako nyuma, Bilion wako mbele, bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Twiga FC. Pambana kweli kweli, nyunyiza mpira mmoja mrefu ndani kule, anasogea mlinda mlango kuna kucheza mpira ule na Agogo Rashid amepewa ndani kisanduku, anawekwa chini, mwamuzi anasema nyanyuka na mpira uchezwe. Kwenda kucheza mpira chini sasa, atambaliza kwa Rashid Juma Mtabigwa. Rashid namna gani, mpira unakatika ule unakwenda nje. Rashid Juma Mtabigwa kamili, maana halisi ya ndondo. Haya, jaribu kuingiza mpira ndani kule sasa, pambana kweli kweli, anautenga tena mpira akicheza na Achano. Rashid Juma Mtabigwa amemtambuka mtu uzuri, anakaa uzuri mlinzi wa kati kwenda kucheza mpira ule sasa, weka ndani mpira ule, anaucheza uzuri mlinda mlango kwenda kuondosha mpira katika eneo la hatari. Mlinda mlango akajiweka rehani kunusuru mauzauza ambao alikuwa anakwenda katika lango lake, akaucheza mpira ule ambao ulikuwa unakwenda. Taya jaribu kucheza ule mpira sasa, Abi Mikimba nyinyiza cross imejala kule, shindwa kufika sawa sawa, walinzi anakaa uzuri kwenda kutibua mpa, jaribu kuchanja mpira upande wa pili huku sasa anakocheza Kagawa Machambo na uchezo uzuri mlinzi wa kati baada ya majalo ya Kagawa yale. Madhambi kutafsiri ya mwamuzi, mfungaji wa bao alikwenda kuyafanya madhambi Rashid, kwenda akafanyiwa madhambi mara mlinzi kwenda kucheza ule mpira na kuondosha katika eneo lao la hatari. Uzi anasemaje? Anasema na mpira uchezwe, hakuna madhambi hapo sasa. Abi Mikimba, Mikimba mpira mrefu sana ule. Switch mpira kule anakocheza Abi Mikimba. Doto Ramadhani ametokea tena mithili ya kipanga. Nyunyiza mpira wa cross ndani, udhibitiwa ule, bado cross. Weka ndani ile. Tandike ile, kataliwa bado. Twiga Pascal nyunyiza Majalo ndani kule, anatokea mlinda mlango kwenda kuumeza ule mpira moja kwa moja. Mbo Edith Kagogo na Rashid Mtabigwa. Mtabigwa babatizo ule mpira ukuta.
Unakwenda moja kwa moja. Mwamuzi aliyetulia, mlinzi aliyetulia kweli kweli. Madhambi iko tafsiri ya mwamuzi Rashid Juma Mtabigwa alikwenda akaekwa chini, watalazimika kukiweka kibendera kile, almuradi kuona mchezo huu unaendelea. Bilion wakitakata bao 1-0 mpaka sasa. Ndondo Cup 2020-21, uwanja wa chuo cha Bandari hapa Temeke, Dar es Salaam. Matangazo mubashara kabisa. Ni mashabiki ambao wamejitokeza, wakifaji ambao wamejitokeza, wamejitupa makupoza lile koo hapa, kijua kinawakawaka hivi uwanja wa Bandari. Mpira sasa, Saidi Fella ingiza ndani, mpira unagongwa kichwa ule, lakini unakwenda nje ya lango. Cha urembo Idi potea ule mpira, unajipanga tena sasa, wanakwenda kuondoka wao, ingiza ndani kule, nafasi hiyo, lakini kipenga cha mwamuzi kinashikika hapa kuashiria kwamba alikuwa katika nyunyizo ile cross chonganishi. Kitazama kama walikuwa sambamba hivi ama sanjari kama sio sawa sawa, lakini mwamuzi ino ndani. Cheza uzuri Rashid Njete ametengewa Mtabigwa Rashid Juma, kama anaenda hivi anakataa. Nyinyiza mpira wa Majalo ndani kule sasa, unachezwa na mlango alisafiri uzuri kwenda kucheza, hesabu zake zilikuwa sawa sawa, kuelekezwa katika lango la timu ya Bilion. Ameshaanza vijana wa Bilion, jaribu kuondoka sasa. Nyinyiza mpira mmoja wa Majalo ndani kule, Rashid Mtabigwa atafanya nini? Ameutia kwenye deep freezer, ingiza mpira mmoja mzuri kwa uzuri mno, mlinzi wa kati kwenda kucheza mpira na kuondosha ule. Enga mpira uzuri, 1 2 3, mipango inaanza. Amesogea Yunus Saidi, nyinyiza mpira wa Majalo namna gani, mpira unakwenda nje ule. Nange huu kati ya dimba anakocheza Augustin Dumayo, umesogezwa tena mpira uzuri ule, nyinyiza cross Majalo, lakini anakwenda nje, mpira unakuwa hauna faida yoyote. Kocha wa Ihefu, mchezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar, kocha wa zamani, jaribu kucheza kwa uzuri kweli kweli. Namuona Ambwene Robert pambana kweli kweli. Sasa atafanya nini? Bado anaona namna gani? Shuti lake limekwenda juu mawinguni. Abi Mikimba, Rashid Juma Mtabigwa tambariza mpira mmoja mrefu mzuri huu. Agogo Ramadhan ajaribu kumtambuka mtu hapa namna gani? Agogo, mwamuzi anasemaje? Agogo Ramadhan alipoteza umiliki wa mpira ule, mwamuzi ameweka mpira wa faida. Agogo Ramadhan anapewa mpira ndani kule sasa. Agogo namna gani? Agogo na Ahmed itakuwa nawe mpaka dakika 90 za mchezo. Bilion FC wako mbele bao 1-0, bao la Rashid Njete, wakati wenzao wa Twiga wanafanya subira. Kiza ndani kule Njete, lakini anakaa uzuri mlinda mlango kwenda kucheza, na sasa anakwenda Yunus. Hapana, yule alikuwa ni au hapo Ambwene na Yunus Eriki. Nyunyiza mpira mmoja wa Majalo ndani kule, anaucheza mlinda mlango akiupangusa, bado nyunyiza tena cross ya Majalo ndani huku sasa anaucheza mlinda mlango anakwenda kuumeza haraka haraka mpira ule. Haya, Yahya Mbegu pandisha mpira mmoja mrefu juu, unagongwa kichwa sasa. Njete, mwamuzi anasemaje? Anasemaje mwamuzi? Amefunika mwamuzi leo. Hashimu Mketo mwanzo alificha mkono wake, hapa ametanua kabisa mkono, amejiongezea mkono, haukuwa kwenye natural position. Yeye anadili na ile clearing and forwarding. Aya, penalty tuone itakwenda kuzaa nini. Njete, Rashid Njete ametia kwenye kamba, bao la pili. Penalty moja mujarabu kweli kweli, amemtupa mlinda mlango Market Rashid Njete. Penalty ambayo umemshinda mlinda mlango. Zile dakika 3 ambazo zimeongezwa zinawezekana zikawa zimebakia sekunde tu. Ndio madhambi. Rashid Njete, jazi nambari 11 ndo ambaye ameukwamisha mpira kwenye kamba. Rashid Njete amemtupa mlinda mlango Marikiti. Rashid Juma Mtabigwa, 1 2 3, baiskeli nimeiona. Rashid Juma Mtabigwa ingiza mpira mmoja mrefu ndani kule, lakini unakosa mwelekeo, unakwenda nje. Ngoma bado iko live mubashara kabisa. Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Inter Bilion wako mbele magoli 2-0, magoli yote mawili yakifungwa ama yakiko kwenye kamba na Rashid Njete.
Na hizi ndiyo takwimu za dakika zote 45 kwa kipindi cha kwanza, magoli mawili, hakuna shuti lililolenga lango kwa upande wa Twiga, lakini mashuti manne yaliyolenga lango, yasiyolenga lango ni mashuti 3-3. Kona ilikuwa moja. Half time kwenye uwanja wa Bandari, uwanja wa chuo cha Bandari hapa Temeke, Dar es Salaam. Nam, salamullahi alaik maratan ukhra, ni kualike tena kwa mara ya pili mtawalia kwenye matangazo ya papo michuano ya Ndondo Cup 2021. Leo mchezo kati ya Bilion FC dhidi ya Twiga kwenda kucheza sasa wao vijana, lakini mpira ulikuwa nyuma na eneo lililokuwepo nyunyiza cross ya Majalo ndani kule, kujitwisha mpira ule Njete, mfungaji wa magoli yote mawili katika Salim Yahya. Ukimwona jumbile lake unamuuliza mwamuzi anaweza kukimbia kweli, lakini miongoni mwa waamuzi ambao anakimbia kweli kweli uwanjani, huyo hapo kipande cha mtu amekuwa akiwakamata kweli kweli katika mtego wa kuotea ule. Twiga Inter, mchezaji Isa Haonga na kwa mama uzuri kweli kweli, mlinzi wakati kwenda kucheza mpira ule Sadiki Juma, na kutafsiri mwamuzi tayari alikuta katika eneo la kuotea ndano wakati wa usiku wa giza. Tuone mpira huu utakwenda kuzaa nini? 1 2 3, nyunyiza kona ndani ile na kwenda moja kwa moja kumeza mlinda mlango, na bila ya ajizi anakwenda kuanza haraka haraka kwa Njete Rashid, mfungaji wa goli la kwanza na la pili. 1 2 3, Njete anatokea mlinda mlango kwenda kucheza ule mpira. Anao yeye, anautupa chini mpira huu sasa. Jaribu kuswitch mpira upande wa pili kule anakocheza Yunus Saidi, yeye na Rashid Juma Mtabigwa. Kontrol maridadi kweli kweli kwa Rashid Juma Mtabigwa, bado anao wanapambana kweli kweli, lakini mpira unakwenda kutubuliwa mipango ile na Rajab Mohamed aliyeingia punde yule aliyekwenda kutibua ule mpango. Mipango inaanza tena sasa, ingiza mpira ndani, namna gani unapoteza umakini hapa. Ambwene Robert kama ilivyokuwa ada alimimina kona moja mujarab kweli kweli, bila shaka naam, ndio Rajab Mohamed yuko nyuma ya mpira wa kona sasa. Mohamed, kona ile ingizwa ndani kule na kwenda mlinda mlango akisafiri angani kuumeza mpira moja kwa moja. Idi cha Urembo akipambana, bado yuko ndani ya box, anamtikisa mtu hapa, anakataliwa. Mwamuzi anasemaje? Kiugulia maumivu kwa anataka kumtambuka hapa, baiskeli ilikataa ile, mlinzi akaenda akawa wa kwanza kucheza yeye mpira. Naam, miongoni mwa mashabiki wa kutupwa kweli kweli wa Yanga akifuatilia mchezo huu. Haya, Rajab Mohamed, kipenga cha mwamuzi kimesikika kwamba alishajenga kibanda tayari. Anamuona hapo mwamuzi wanakwenda kurusha sasa wao, kirusha ule mpira Saidi Fela, Rashid Njete nyinyiza mpira cross ndani kule, unagongwa na kichwa, unaondoshwa mpira katika eneo lile. Anasimama uzuri na mlinzi wake wakati kuja kucheza Hamisi Eriki ametanguliza mpira mmoja mrefu huku mbele sasa. Rashidi bado nafasi ile tena, Njete anautenga mpira ndani kule, namna gani ya Gogo anatokea mlinda mlango kuja kumeza mpira moja kwa moja ule ndani ya Gogo. Rashidi Njete alifanikiwa kucheza na hesabu za mlinzi wakati akautenga mpira uzuri kweli kweli kwa Rajab Agogo, lakini ikawa ndiyo Agogo kijaribu kucheza na Fashino Chaucho. Fanyika hapa, vijana wa Bilion wanafanya mabadiliko na Rajabu Dodi ndio ambao wamechukua nafasi. Jaribu kucheza mpira ndani kule sasa, Rashid Njete atengewa tena, anakataa mlinzi wa kati, mlinzi wa pembeni Saidi Yunus, Saidi Fella mtamu kweli kweli, utampenda namna ambavyo amekuwa. Idi cha Urembo tenga mpira moja mrefu kule, hat-trick! Rashid Njete anapiga bao la tatu katika mchezo wa leo. Umakini, utayari, Rashid Njete anapiga bao la tatu, hat-trick. Pasi nzuri kweli kweli ambayo ilipigwa na Idi cha Urembo, pasi chonganishi, pasi chokozi, pasi ya mahaba, pasi ya upendo, pasi njoo na kuja. Rashid Njete, mashabiki wachache ambao wamejitokeza kipindi cha pili. Kazi nzuri kweli kweli, ameutenga tena mpira tayari kule yukoondoka sasa. Idi cha Urembo akimtafuta Njete, lakini anachelewa safari hii. Anaucheza mpira unaondosha katika eneo lake la hatari. Ule wanapambana kweli kweli, ameukata mpira mrefu huku upande wa pili sasa. Ingiza mpira mrefu ndani kule, bonge moja la bao linafungwa hapa. Alimtazama mlinda mlango wapi amekaa, akagundua tayari amesogea. Ambwene Robert, angalia alichokifanya, aliunyunyiza ule mpira ukaenda ukajaa katika kamba. Bonge moja la bao, hesabu nzuri kweli kweli, accuracy ya maana mno. Mpira unamshinda mlinda mlango unakwenda kujaa katika kamba. Huyu ni Ambwene Robert Antonio, kocha huyo amesimama muda wote. Nahodha aliyekuwa amepewa kitambaa Yahya Mbegu anakwenda nje. Mlinzi wa kati amefanya kazi nzuri kweli kweli, anayeamua kupandisha mpira mrefu juu huku sasa. Nafasi hiyo weka ndani kule, megonga Besela, umerejea tena mpira uwanjani, gonga ule mpira ukarejea. Vincent Antonio alitandika ile bakora. Haya, bado tena watenga mpira uzuri kweli kweli, ndani tena kule, umegonga tena mpira umerudi. Wamegundua nini? Kucheza ule mpira sasa, wakipambana kweli kweli. Mwamuzi anasema ni madhambi yale, na utakuwa ni mpira wa faida kuelekezwa katika lango la timu ya Bilion FC. Mpira ule kwanza, Vincent Antonio alitandika mpira ukachagua kwenda kucheza mwamba ule ama nguzo ya pembeni ile, na hii ni ya pili ambayo ilikutana na tandika tena bakora ambayo ikaenda ikagonga katika nguzo ya Rajabu Dodi. Cha Urembo bado fundi kweli kweli, cha Urembo pasi moja mpenyezo nzuri kweli kweli ile, namna gani mlinda mlango anatokea hapa, lakini kipyenga cha mwamuzi kimesikika. Anajiangalia kama je kuna shilingi ama la. Yuko ndani anayevaa jazi nambari 14 alishajenga kibanda tayari, anamwita Chidi Matege anayevaa jezi nambari 14 amekwenda kuchukua nafasi ya Rashid Juma Mtabigwa, anyunyiza cross ndani kule sasa, unachezwa na kichwa ule mpira unaondoshwa. Jete Rashid anayeutenga mpira chini huku sasa, umiminwe cross ya Majalo, unachezwa tena, pigwa mpira mrefu kule, lakini mlinda mlango anasogea kwenda kucheza ule mpira. Alikuwa anatafutwa kwa udi na uvumba Rashid Ismail, mpira mrefu juu huku sasa, Abi Mikimba amemtengea tena, tandika ile namna gani, mpira unakataa ule Doto Ramadhan, lakini utamsifu mpigaji wa pasi hii Abi Mikimba aliutenga mpira mzuri kweli kweli kwa Doto Ramadhan, lakini Doto Ramadhani anashindwa kuumalizia mpira ule. Twiga, mpira mrefu umenyanyuliwa sasa, sekunde tu zimesalia hapa. Abi Mikimba akipambana kweli kweli, Mikimba namna gani, mpira ule unakwenda nje ya lango. Nzuri. Rashid Mketo amepuliza kipenga kuashiria kumalizika kwa dakika 90 za mchezo wa leo. Ya mashabiki wanaanza kuondoka ondoka hapa uwanjani. Mshabiki kindakindaki. Takwimu za dakika zote 90. Umiliki wa mpira ni asilimia 38 kwa 62. Rashid Njete anaondoka na mpira wake leo. Ama hapa ndo akikabidhiwa tena na mwamuzi wa kati katika mchezo huo leo. Kazi nzuri ambayo ameifanya, amepachika kwenye kamba magoli matatu. Bilion FC wamepata magoli matatu kubwa kweli kweli wa mpigaji, goli la Mbwene Robert. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kukuletea, mimi naitwa Hassan Ahmed, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea Azam TV, burudani kwa wote. Asante na kwaheri kwa sasa.